Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo tena uko nami mtumishi Petro Lembalai, na siku ya leo tuna somo linalosema baraka ya kuzaa na kuongezeka. Baraka ya kuzaa na kuongezeka. Mpendwa mtazamaji, moja ya baraka ambayo Mungu aliiachilia kwetu na kwenye maisha yetu mara baada ya yeye kutuumba ni baraka ya kuzaa na kuongezeka. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, Biblia inasema mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Na mstari wa 28 Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ukiangalia kwenye huo mstari 27 vizuri, utagundua kwamba mara baada ya Mungu kumuumba mwanaume na mwanamke kwa sura na kwa mfano wake, kwa sura na kwa mfano wake, alimuumba mwanaume pamoja na mwanamke. Hao waliumbwa kwa siku ya kwanza kabisa katika roho. Kumbuka, mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu roho, katika roho, mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa siku moja. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanamume na mwanamke, alivyomaliza tu kuwaumba, ndipo Mungu akawatamkia baraka, ndipo Mungu akaachilia baraka kwao. Sasa ukijaribu kuangalia hiyo baraka ambayo Mungu aliitamka kwa mwanaume na kwa mwanamke, Biblia inasema hivi, mstari wa 28 sasa, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Sasa angalia, Mungu baada ya kumaliza tu kuwaumba, ili maisha yao yaende vizuri na ili waishi vizuri, ilibidi watamkiwe baraka ya kuzaa na kuongezeka, na ndio baraka ambayo Mungu aliitamka kwao, kwa sababu Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa Mungu aliachilia baraka ya kuzaa kwao, baraka ya maongezeko kwa ajili yao. Kwa hiyo hiyo baraka ya kuzaa na kuongezeka ambayo Mungu aliiachilia kwetu sisi wanadamu mara baada ya uumbaji ipo pia ndani yako na ipo pia ndani yangu. Hiyo baraka ndiyo ambayo inaweza kukusaidia wewe kuzaa na kuongezeka kila mahali unapokuwepo, kuzaa na kuongezeka kwenye biashara, kuzaa na kuongezeka kazini, kuzaa na kuongezeka kwenye ndoa, kuzaa na kuongezeka kwenye miradi, kuzaa na kuongezeka kila mahali unapokuwepo. Yaani kila unachokifanya kinatakiwa kiongezeke, kinatakiwa kizae, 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 kizae. Baada ya kuzaa, maongezeko yatokee, maongezeko yatokee. Hiyo ndio baraka ambayo Mungu aliiachilia na ipo ndani yako, mpendwa mtazamaji unayenifuatilia mahali popote. Kumbuka, baraka siku zote ndio inayomwezesha mtu kufanikiwa hata kiuchumi, ndio inayomwezesha mtu kufanikiwa kiuchumi. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Angalia, kinachoachilia utajiri ni baraka ya Mungu, ni baraka ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni na baraka yake. Maana yake ni kwamba baraka yake inapokuja haichanganyiki na huzuni. Baraka yake inapokuja inakusaidia kupiga hatua kiuchumi, inakusaidia kuongezeka tena, inakusaidia kupiga hatua mpya tena. Ndio maana ni maombi yangu nami siku hii ya leo ya kwamba Bwana aachilie baraka yake kwenye maisha yake, kwenye maisha yako, ambayo hiyo baraka ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako ikusaidia wewe kuzaa na kuongezeka kila unapokuwepo, ikusaidia kuzaa Na kuongezeka kwenye kile unachokifanya kwenye maisha yako. Kinachoweza kumsaidia mtu kuona faida kwa kile anachokifanya ni baraka ya kuzaa na kuongezeka, ni baraka ya kuzaa na kuongezeka. Sasa nisikilize mpendwa, ili uzae na kuongezeka kile unapokuwepo, ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba haumwachi Mungu na unashikamana na Mungu aliye chanzo na aliye asili ya baraka yako. Hakikisha kwamba haumwachi Mungu na unashikamana na Mungu aliye chanzo na asili ya baraka zako, aliye chanzo na asili ya baraka zako. Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Hiyo baraka inatokana na Mungu, inatokana na Mungu. Mungu ndo ameachilia hiyo baraka. Kwa hiyo ili uendelee kuishi katika baraka ya kuzaa na kuongezeka, huna budi kushikamana na Mungu, huna budi kumshikilia Mungu, huna budi kukaa karibu na Mungu. Na ili uendelee kuwa karibu na Mungu, hakikisha kwamba hauachi ibada, hauachi ibada. Unamwabudu Mungu, hauachi kwenda ibada. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba hauachi kumwomba Mungu, hauachi kuomba, hauachi kuomba, hata kama unaomba kidogo na kwa muda mfupi, lakini hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Lakini pia hakikisha unalisoma neno la Mungu, unalisoma neno la Mungu, unalisoma neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia kuendelea kuzaa na kuongezeka kila unapokuwepo. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha baraka zetu na Mungu ndiye asili ya baraka zetu, hauna budi kuhakikisha kwamba unashikamana naye, unashikamana naye siku zote za maisha yako. Humwachi Mungu. Usikubali chochote kikutenge na Mungu. Usikubali chochote kikutenge na Mungu. Iwe ni shida, usikubali ikutenge na Mungu. Iwe ni changamoto, usikubali ikutenge na Mungu. Iwe ni majaribu, usikubali yakutenge na Mungu. Iwe ni jambo lolote gumu linalotokea, usikubali magumu ya aina yoyote ya kutenge na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako, na unatakiwa uendelee kumshika Mungu ili uendelee kuzaa na kuongezeka kila unapokuwepo, kila unapokuwepo. Jambo la pili, fanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu. Fanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu. Mpendwa mtazamaji unayenifuatilia mahali popote, hakuna namna unaweza kuzaa na kuongezeka kama utaendekeza uvivu, kama utaendekeza uvivu. Ili uzae na kuongezeka kila unapokuwepo, ni lazima uhakikishe kwamba unafanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu na kwa maarifa. Fanya kazi, fanya kazi. Biblia inasema ya kwamba Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo ukitaka Mungu aendelee kuachilia hiyo baraka ya kuzaa na kuongezeka kwako, ni lazima ufanye kazi, kwa sababu baraka ya Mungu, Mungu anapoiachilia, kuna wakati baraka hiyo inaenda moja kwa moja kwenye kazi ya mikono yako, kwenye kazi ya mikono yako. Kwa kama hutaki kufanya kazi, mpendwa, ni namna gani utafanikiwa? Ni ngumu sana kufanikiwa, ni ngumu sana kupiga hatua mpya, ni ngumu sana kuona maongezeko, ni ngumu sana kuona vitu vipya vikizaliwa kwenye maisha yako kama unaendekeza uvivu na kama hutaki kufanya kazi. Kwa fanya kazi kwa bidii, kwa ubunifu na kwa maarifa. Utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikuheshimisha, utaona vitu vipya vikizaliwa kwenye maisha yako. Kama uko kwenye biashara, fanya biashara kwa bidii, kwa ubunifu. Kama umeajiriwa, fanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu. Kama unafanya shughuli zako mwenyewe, unafanya miradi yako, fanya kwa bidii na kwa ubunifu. Utaona hatua mpya kwenye maisha yako kila iitwapo leo. Utaona vitu vipya vikizaliwa kila iitwapo leo. Utaona maongezeko kila iitwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu na kwa maarifa. Jambo la tatu, kuwa na ujasiri wa kupiga hatua mpya. Kuwa na ujasiri wa kupiga hatua mpya. Unajua, kupiga hatua mpya huwa kunahitaji ujasiri, Huwa kunahitaji ujasiri wa peke yake, kwa sababu watu huwa wanasema kwamba mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu. Kwa nini? Kwa sababu siku zote hatua mpya yoyote, haswa kwenye hatua za awali, kwenye hatua ya kwanza, huwa kuna ugumu unakuwepo, lakini hauna budi kuwa na ujasiri wa kupiga hatua mpya. Piga hatua mpya. Kuna vitu vipya unatamani vitokee kwenye maisha yako, hauna budi kupiga hatua mpya. Piga hatua mpya kwa imani. Yote yanawezekana kwa yule mwenye imani ndani yake. Hivyo ndivyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23 ya kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa kama unaamini ya kwamba inawezekana, chukua hatua, piga hatua mpya kwa imani, piga hatua mpya kwa imani. Kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako kama hautafanya maamuzi ya kuchukua hatua mpya, kama hautafanya maamuzi ya kupiga hatua mpya. Kuna vitu haviwezi kutokea. Kwa kama unatamani biashara yako ipanuke, lazima uchukue hatua, uwe na ujasiri, upige hatua mpya. Kama unatamani kufungua mradi mpya, kufungua biashara mpya, lazima uwe na ujasiri wa kupiga hatua mpya bila kuogopa, bila kuogopa. Weka hofu pembeni, alafu kwenye ile nafasi ya hofu weka imani ya kuendelea mbele tena, ya kuendelea mbele tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yetu kama hatujaamua kupiga hatua mpya, kama hatujaamua kuchukua hatua mpya. Kwa unataka mambo mapya yatokee, lazima ufanye maamuzi ya kuchukua hatua, lazima ufanye maamuzi ya kupiga hatua. Hata kama ulicho nacho ni kidogo, hakitoshi kupiga hatua mpya. Nataka nikuambie, Mungu anathamini sana kile kidogo ulicho nacho mkononi kuliko kikubwa sana ambacho hauna. Kwa sababu Mungu anathamini sana kile kidogo ulicho nacho mkononi kuliko kile kikubwa ambacho hauna. Piga hatua na hicho kidogo ulicho nacho mkononi, kwa sababu Mungu anaangalia una nini mkononi, una nini mkononi. Fanya maamuzi leo ya kuchukua hatua mpya. Unajua, ukitafuta sababu nyingi za kutokuchukua hatua mpya utazipata, utazipata. Ukitafuta tu visingizio vya kutokupiga hatua mpya utapata visingizio vingi, utapata sababu nyingi za kutokupiga hatua mpya. Lakini ukifanya maamuzi leo ya kwamba nataka nipige hatua mpya, ukafanya maamuzi ya kwamba unataka upige hatua mpya, maamuzi hayo yatakupa nuru mpya mbele yako, na utaona nuru mpya mbele yako, na utapiga hatua mpya tena, na utaendelea mbele tena, na utaona kuzaa na kuongezeka, utaona kuzaa na kuongezeka. Watu wote ambao vitu vipya vimezaliwa kwenye maisha yao na wameongezeka sana ni wale watu ambao wamechukua hatua ya kufanya kitu ambacho ni kipya kwenye maisha. Ni watu ambao wamekuwa na ujasiri wa kuchukua hatua mpya. Kwa hiyo na mimi leo ninakuambia, chukua hatua, anza. Anza kile unachotamani kukianza kwa imani. Anza kile unachotamani kukifanya kwa imani. Fanya kwa imani. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Jambo lingine la kuzingatia, jambo lingine la kuzingatia, ongeza ubora kwa kile unachokifanya. Ongeza ubora kwa kile unachokifanya. Unajua dunia ya sasa inahitaji vitu ambavyo vina ubora, inahitaji vitu ambavyo ni bora. Kwa hiyo kama unataka uone hatua mpya ya kimaongezeko, unataka uendelee kuona vitu vipya vikizaliwa kwenye maisha yako, unataka uone maongezeko kwenye biashara, maongezeko kazini, maongezeko kila mahali unapokuwepo, lazima udhamirie kuongeza ubora. Ongeza ubora wa kile ambacho unakifanya. Kama unafanya biashara, ongeza ubora. Kama kuna bidhaa unazitengeneza, ongeza ubora. Kama kuna kitu chochote ambacho unatamani kukifanya na unataka kuona maongezeko, Fanya kwa ubora zaidi, fanya kwa ubora zaidi. Na hauwezi kufanya kwa ubora zaidi kama hauko tayari kuongeza maarifa. Ili ufanye vitu kwa ubora zaidi, lazima uwe tayari kuongeza maarifa. Ongeza maarifa juu ya kile ambacho unakifanya. Ongeza maarifa juu ya biashara unayoifanya. Ongeza maarifa juu ya bidhaa unazozizalisha. Ongeza maarifa juu ya vile vitu ambavyo unavifanya. Kama ni kwenye nafasi kazini umeajiriwa, fanya kwa ubora zaidi. Kama ni bidhaa unatengeneza, tengeneza kwa ubora zaidi. Kama ni huduma unatoa, itoe kwa ubora zaidi, kwa sababu watu wanatafuta ubora. Mtu anatafutwa si kwa sababu anazalisha kitu fulani, anatafutwa kwa sababu anazalisha kitu fulani kwa ubora zaidi, kwa ubora zaidi. Kwa kama unataka uone maongezeko, uone baraka zaidi kwenye maisha yako, lazima uongeze ubora kwa kile unachokifanya. Hebu amua leo ya kwamba kila nitakachokuwa nakifanya, nitakifanya kwa ubora zaidi. Kila siku unayopata machoni pa Mungu, hakikisha kwamba umeongeza ubora, hata kama ni kidogo, kwa kile ambacho unakifanya. Ukifanya tu kitu chochote, hakikisha kwamba umekifanya kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa jana, kuliko ilivyokuwa nyuma, kuliko ilivyokuwa mwaka jana, kuliko ilivyokuwa mwezi uliopita. Amua kwamba unafanya kwa ubora zaidi, na utakapofanya kwa ubora zaidi, nataka nikuambie mpendwa, utaona baraka ya Mungu ikimiminika zaidi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Mungu anaona juhudi ulio nayo katika kuongeza ubora, kwa hiyo ataachilia baraka yake kwenye maisha yako. Omba, usimwache Mungu, lakini fanya kazi kwa bidii, ongeza ubora, piga hatua mpya, uwe na utayari ndani yako wa kuendelea kujifunza ili kufanya vitu kwa namna mpya zaidi na kwa mafanikio zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na uone kuzaa na kuongezeka katika maisha yako siku kwa siku, siku kwa siku. Lakini kumbuka pia ya kwamba baraka yoyote ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako huwa inaambatana na nguvu ya ulinzi. Kwa hiyo baraka yoyote ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako, lazima pia Mungu ataachilia ulinzi kwa ajili ya hiyo baraka, kwa ajili ya hiyo baraka. Kwa hiyo Mungu akikubariki atakulinda. Mungu akiachilia baraka kwenye vitu vyako, atavilinda hivyo vitu ili uendelee kupiga hatua mpya na uendelee kufanikiwa zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Lakini pia kumbuka kwamba baraka inapoongezeka kwenye maisha yako, vita yako imeongezeka, vita yako imeongezeka, majaribu yako yameongezeka. Kwa hiyo ukiona baraka imeongezeka, uwe na uhakika kuna vita itaongezeka, uwe na uhakika kuna majaribu yataongezeka, uwe na uhakika kuna changamoto zitaongezeka. Uwe tayari pia kukabiliana na vita mpya itakayokuja kwenye maisha yako na changamoto mpya zitakazokuja kwenye maisha yako. Usikubali changamoto utakayokutana nayo mbele au vita utakayokutana nayo mbele kwa sababu ya baraka ulionayo. Usikubali kurudishe nyuma, usikubali kurudi nyuma. Endelea mbele kwa imani, songa mbele kwa imani. Hata kama utakutana na magumu, hata kama utakutana na majaribu mazito, hata kama utakutana na changamoto ngumu na vita ambayo ni ngumu namna gani, usichoke, usichoke, usikubali kuchoka, usikubali kuishia hapo. Songa mbele kwa imani, piga hatua mpya kwa imani. Mungu akubariki sana. Nina imani ya kwamba somo hili limekubariki sana. Karibu sana kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kucomment, usisahau kulike video hii na share na wengine, watumie wengine linki hii, utaendelea kufanyika baraka na kwa wengine pia. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutufuatilia. Karibu kuendelea kufuatilia masomo mengine zaidi. Asante sana.